Tuko bado na Paul Clement ndani ya studio za Bethel Radio, na tuko hapa bado tunaendelea kuongea naye mambo mawili matatu, na hii itakuwa session yetu ya mwisho. Paul, tunapozungumza habari ya Ulinamaka, what was the idea?
Naam.
Idea ilitokea wapi hasa ukaamua kutuimbia Kinyakyusa ndani ya gospel?
Kwanza kabisa huo wimbo ilikuwa tu ni asubuhi, nakumbuka nilikuwa naimba Mungu na nguvu na nguvu, Mungu na nguvu.
Okay.
Niko kwenye gari sasa asubuhi, nimemchukua dada Tina ambaye huwa tunaimba naye kwenye timu, tunaenda kwenye mazoezi.
Okay.
Nikasema da, wimbo umekuja tu leo asubuhi, yani si kwa nini yani, lakini natamani ningewimba kwenye live recording, lakini nikamwambia sijui kama director atanielewa kwa sasa hivi, hakuwepo kwenye list.
Kwenye live record. Yeah. Yeah. Na haukuwepo kwenye listi. Okay.
Akaambia wewe ongea naye.
Atakuelewa.
Tukafika kwenye zoezi, akawa hajafika director, lakini wakawa wamefika wengine wakina Jonathan Shemsanga na Elisha.
Director. Okay.
Nikaanza kuimba, Jona akaanza kuarrange. Akaanza kaarrange, akaarrange, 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 akaarrange.
Yeah.
Basi akauarrange. Joel alipofika akausikiza, wakaendelea nao. Unaona? Na baada hapo nikawaza sasa niimbe Kinyakyusa, niimbe Kinyakyusa. Na sasa mimi Kinyakyusa sio mzuri sana. Sio, nisiseme sio mzuri sana. Mimi Kinyakyusa chenga.
Hujui.
Yaani hamna jambo. Japo baadhi ya vitu naelewa.
Yeah, dear. Unaelewa. Okay.
Nikamcheki brother Ambwene Mwasongwe, nikamwambia kaka, nataka kunipe maana ya maneno Mungu una nguvu, sina mashaka na wewe.
Nasonga, okay. Yeah. Na wewe.
Akasema okay, nakuandikia. Akaandikia hiyo Kyala ulinamaka ngana nongwa na ungwe.
Na maka. Yeah.
Basi nikamwambia sasa bro, nikamwambia unatamkaje? Akaambia kama nilivyoandika.
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Kama nilivyoandika.
Yeah.
Akasema da bro nashukuru. Basi nikawaelekeza Kiswahili, nikaelekeza Kinyakyusa.
Na Kinyakyusa.
Kwa idea ikawa kama hivyo, na John akawa amefanya arrangement ya wimbo.
Okay.
Joel aka direct, akawa aka direct huo wimbo tuwekeje, tuendeje sasa, lakini arrangement yote alifanya Jonathan na vitu namna.
Okay. Yeah. Fine, John.
So wimbo ulikamilika na ukawa hivyo kama ulivyokuwa.
Okay, vizuri zaidi. Nafikiri msikilizaji na mtazamaji sasa utakuwa umejua essence tumeupata wapi huu wimbo. By the way, kastori kake kazuri. Okay, na turudi kwenye ile swali langu bro.
Naam.
Pushing. Unajua una push sana vitu bro. You real pushing things yani. Yaani una push kweli kweli bro, mambo yatokee.
Wanasema push mpaka uone matokeo, mpaka uone vitu vinatokea. Unajua kwa nini na push vitu vyangu? Unajua siku moja nakumbuka wakati nimetoa wimbo wa Mwema ambao nimemshirikisha Bella.
Bella.
Siku natoa wimbo nilikuwa nimepost clip ya kuambia watu wimbo tayari umeshatoka huko YouTube, so unaweza ukaupata. Sasa nikawa nimepost tu ile clip moja, afu nimetulia. Baadaye akaja Joel Lwaga. Nikamwambia nimepost wimbo hapa wa Mwema. Nadhani nimeshaposti kipande hiki afu kipande kingine nitaposti kesho. Joel akaniambia unasemaje? Akasema wewe unasemaje? Wewe una masiara sana.
Masiara sana.
Joel akanifungulia page ya Instagram ya Nandy. Akaniambia Po, hebu angalia hii. Akasema huu wimbo umetoka sawa na wimbo wako. Lakini angalia post alizopost yeye ni nyingi.
Post alizoposti.
Kwa nini? Ana push kitu chake kiende.
Naomba wasikilizaji na watazamaji mjue huyu ni Nandy. Nandy, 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 Nandy. Nandy, Nandy, Nandy. Twenzetu.
Ana push vitu vyake viende.
Viende.
Akasema sasa kwa nini upush vitu vyako? Akasema sisi ndio tunapofeli. Joel akaniambia tunapofeli hatupushi vitu vyetu. Tunafikiri tu tukitoa Wakristo Wataangalia na wengine wataposti. Akaambia Paul, haya ni maneno ya Joel sasa. Akaniambia Paul, platform ya kwanza ni ya kwako, yani ni page yako hii ya Instagram.
Kabisa. Oh.
Usitegemee mtu mwingine aposti kitu chako. Posti wewe unavyoweza, kwa sababu page ni ya kwako.
Okay.
Fanya unavyotaka. Akisema ulivyofanya wewe usitegemee watu wengine watafanya.
Utafanya hivyo.
Usitegemee watu wengine waposti kazi yako. Usitoe wimbo ukategemea watu wengine waposti.
No.
Yaani kwamba natoa wimbo nategemea hapa Mfinanga ataposti, Kavishe ataposti.
Mfinanga ataposti, Kavishe ataposti, Zolavo ataposti.
Wasipoposti inatakiwa pia wasipoposti isikuume.
Isikuume.
Lakini kwenye peji yako waikute. Yaani wakiamka ipo. Yaani wakilala kesho akitaka tu amekunywa maji hata kuingia Instagram, akiingia anaona.
Yeah. Anaona.
Unanielewa?
Yeah.
Hivyo push kitu chako kiende. Na tunapopush hatupush kwamba watu labda watu waangalie sana, viewers wawe wengi sana.
Kenda. Viewers wawe wengi.
Push watu, injili ile iwafikie watu.
Iwafikie. Mungu ana nguvu. Watu wajue nguvu.
Watu wajue kuwa Mungu una nguvu, na watajua tu kuwa Mungu ana nguvu, na watajua kuwa ni mtumishi wa Mungu na umeokoka na unampenda Yesu,
Mungu ana nguvu. Mungu koka, penda Yesu. Na parapanda ikipigwa unapanda.
unaenda. Unaona? Kwa hiyo mimi alivyoniambia hiyo siku,
Ukawa serious from that moment.
nikasema kumbe. Lakini pia hii vitu pamoja na tunafanya hivi, lakini pia ni business kwa upande mwingine. Sawa? Kwa sababu mimi sipush tu watu watazame, lakini pia nawaambia watu waende sehemu ambazo nimeweka hiyo audio, labda nimeweka sijui Boomplay, sijui nimeweka Deezer, sijui Amazon, iTunes, sijui wapi.
Ndio bro. Okay. Yeah, okay. Yeah. Yeah, okay.
Watu waende kule wakasikiliza. Wakisikiliza kule at least na mimi kwa kusikiliza kwao, na mimi at least inaniingizia kitu kule.
Kitu umekuwa mwazi sana. Paul umeokoka. Nimepiga tiki. Paul Clement ameokoka. Nimepiga tiki.
Lakini hata YouTube unavyoangalia kuna kaela mimi napata.
Okay, yeah. Kana unapata. Wewe umeokoka mzee.
Pamoja na napeleka huduma inaenda, lakini pia yanaenda pia.
Huduma, lakini maisha yako yanaenda. Kipaji chako ndo menyu yako, ndo ugali ulipo.
Unaona? Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana watu wote ambao mmesikiliza huu wimbo, sijui huko Audiomack, sijui wapi.
Okay. Yeah, wapi?
Nashukuruni sana kwa sababu kwa namna moja au nyingine mmenisababishia mimi kupata kitu cha kuendesha pia huduma, lakini na mimi kuishi.
Okay. Kitu. Na maisha yako.
Yes.
Yeah. Safi kabisa, umezungumza vizuri zaidi. Lakini vile vile hapo miongoni mwa watu ambao nyimbo zao zinaongoza kupostiwa na ma celebrity specifically ambao hawako ndani ya mziki wetu wa gospel, wako nje ya mziki wa gospel, ni wewe Paul Clement. By the way, umeona eh? Ni mtu ambaye umeonekana kwamba nyimbo zako zimekuwa zikipostiwa sana. Hapa nazungumza uwepo wa mwanadada mmoja ambaye hata kwenye event nilimuona IMAGO Dei Dar es Salaam, anaitwa Gertrude Mwita.
Mwita.
Na ana act kwenye nani moja inaitwa Huba. Ana act kama Kibibi.
Yes.
Nilimuona. How do you feel unapoona mtu kama Gertrude Mwita ama Kibibi? Niwewe kumuona Lulu Elizabeth. Elizabeth almaarufu Lulu, wa Majizo, na yeye anaposti mara nyingi, na watu wengine wengi tu nimewaona. Nimewahi kumuona siku moja nani huyu Irene Uwoya, na yeye ameposti anaimba nyimbo zako. Wewe unajisikiaje kuona celebrity ambao hawako kwenye gospel, wako kule ambapo tunaona sisi kwa namna moja nyingine they're not in right way, lakini still they are fans of your songs? How do you feel?
Kwanza kabisa mimi nafurahia kwa sababu pia injili inawafikia. Ile injili inawafikia. Kwa sababu mimi wakati napata wimbo na naingia studio kuimba na navotoa, mimi nilikuwa lengo langu lilikuwa wao kuimba wimbo, na pia ilikuwa lengo ilikuwa wimbo uwafikie watu wote.
Wow, wote.
Kwa sababu hapo umewataja hao ambao umewataja, lakini kuna wengine ambao wanapenda huduma yangu na hawajawahi kurekodi, kujirekodi na kupost.
Kabisa, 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 kabisa.
Lakini utakutana na mtu atakwambia mwanangu nakukubali, asante sana kwa huduma yako. Wengine siwezi kuwataja majina yao, lakini unaweza kukutana nao mahali kusema oh, napenda kitu unachokifanya, nashukuru sana kwa huduma yako.
Okay, yeah.
Huyo mtu na mtu ni mtu mkubwa, lakini hajawahi kurekodi kipande chochote akapost.
Kubwa. Yeah.
Lakini hawa pia wameguswa na hicho kitu. Wakaona da, hapana.
Jamaa anafanya kitu kizuri.
Lakini pia kwa wanachokifanya mi sioni kama wanakosea na wanafanya vizuri, kwa sababu wakipost vile kuna mtu mwingine ambao anafuatilia wao, anaona hii kitu naomba jina hiyo wimbo, Atajibiwa pale, huu wimbo unaitwa wimbo fulani, ameimba mtu fulani.
Wow. Yeah.
Tayari injili inazidi kuwa kwa wengi zaidi.
Zaidi. Yeah.
Yaani pasipo kujua sisi injili inahubiriwa na watu ambao hata hawajaokoka pia.
Okay, ni kweli.
Pasipo kujua.
Na.
Si tunaona kama amejirekodi tu, lakini kuna watu pia yani wanaona anaona labda Gertrude amepost hiki, huu ni wimbo gani? Anapofuatilia anakutana na injili kule naye.
Ni injili ya gospel.
Kwa hiyo haimwachi salama.
Haimwachi salama.
Na niseme tu kuwa na watu wote ambao wanasikiliza hivi vitu huwa haviwaachi salama.
Salama. Kuna kitu wanapata.
Kuna kitu wanapata. Na kuna mahali
Wanakwenda.
Unaona?
Hiyo inakuwa imekaa vizuri zaidi.
Yeah.
Ulinamaka ameenda sasa, tuna of course bado tutaendelea kuisikiliza, tutaendelea kuiimba, lakini naona sasa wakati umefika. Muda umefika. Sasa tunataka baada ya kumwambia Mungu una nguvu na hatuna mashaka na wewe, sasa hivi tuna drop siku ya leo Ebeneza.
Ebeneza.
Hebu tupe kidogo brother bwana kuhusiana na Ebeneza. Ebeneza ilikuwaje kwaje hapa kwenye Ebeneza hapa?
Ebeneza. Unakumbuka story ya Mwema?
Nakumbuka.
Nakumbuka nikupe story ya yule pastor, mchungaji.
Ya, unipe hiyo story. Nakumbuka. Ya pastor wa Mbeya.
Yes.
Yeah.
The same pastor. Same pastor.
Yeah.
Siku nimeenda Mbeya tena. Tena ilikuwa mwaka huu. Nimesahau. Nikakuta kanisani kwao wameandika kitu fulani hivi. Wana hivi vitu si nisemeje. Kuna kitu wanakiri. Hata sasa Mungu ametusaidia, yeye ni Ebeneza. Kanisa zima hiyo sasa ni nani yao kwa mwaka, nadhani kwa mwaka huu wote.
Kwa mwaka huu, ya.
Sasa
Ni kama neno la mwaka yani. Neno la mwaka.
Yes.
Ya, ndio.
Sasa wakati wanasema ile neno, mimi kuna kitu yani ghafla tu kuna kitu kikapiga kwenye moyo wangu, pap. Kwenye ibada nikatoka nje. Nikiwa kwenye ibada tena nilikuwa na wife.
Yeah.
Tumekaa hivi wote wawili, mimi nikatoka nje, nikamwacha, nikatoka na simu. Nikatoka nje nikaanza kuimba wimbo wa Ebeneza. Huwezi amini. Nikaanza kuimba wimbo wa Ebeneza. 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 Baadaye nikapata chorus nikarudi ndani. Basi. Baadaye niliporudi Dar nikaanza kupitia sasa na arrange na ufanyaje hivyo hivyo hivyo. Basi ukatoka. Tukaenda kwenye mazoezi kama kawaida, kwenye mazoezi nikawapa wanamuziki waka arrange. Kwa hiyo nikaanza kuimba kanisani kwanza kabla ya kwenye mazoezi.
Okay.
Kanisani tukawimba, na siku ambayo tuliimba kanisani ulikuwa na nguvu sana hiyo siku.
Nguvu sana.
Baadaye nikapeleka kwenye mazoezi, tukafanya mazoezi. Basi tukauarrange na tukaufanya kwenye Imago Dei sasa
Imago Dei live recording.
Na plan ilikuwa ni kutoa Ulinamaka. Alafu kuna wimbo nilikuwa nataka kutoa, sio Ebeneza hata.
Sio Ebeneza, ya.
Ilikuwa ni wimbo fulani wa Kiingereza. Unakumbuka tuliimba hata
Nakumbuka tuliimba Imago Dei hapa, wa kizungu fulani hivi, yeah, nakumbuka.
Ndio nilikuwa nataka kutoa, unaitwa God is Moving.
Yeah. Yeah, of course God is moving, yeah.
Yes. Lakini siku nikalala, nilikuwa nimelala tu, nikaota naimba Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza.
Ebeneza.
Nikasema kuna vitu vingine sio mpaka ni sauti itoke.
Itoke.
Sasa toa Ebeneza.
Yeah.
Nikasema basi huu nitautoa. Kwa sababu na mimi ilikuwa inanichanganya nitoe kipi?
Kipi, okay.
God is Moving ama Ebeneza ama Shukrani.
Ebeneza. Shukrani. Afu Shukrani, that's my song, brother. Shukrani.
Shukrani. Lakini kila ni kinani bado Ebeneza. Bado, nikaona basi.
Ebeneza. Utoe Ebeneza.
Ebeneza.
Sawa sawa bana. Tunashukuru sana. Kabla tujakwenda kupata kakionjo kadogo, kakionjo kadogo ka Ebeneza. Our big brother Joel Lwaga bwana ameanza international tour ya Joel Lwaga Experience. Wewe kama rafiki wa karibu na mtu ambaye umetoka naye kwenye hustling nyingi sana na Joel Lwaga, yani mmetoka kule from the scratch kabisa mpaka sasa hivi ambapo mmefika. Unazungumziaje hii tour ya ndugu yetu? Sasa hivi yuko Accra kule maeneo ya Ghana. How do you say?
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa ajili ya Joel. Unajua kwanza yeye ni baraka na ana kitu cha kimungu. Na siku zote naambiaga rafiki zangu kitu cha kimungu hakiwezi kikakuacha sehemu moja. Mungu alimwambia Ibrahim alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako na utazame kuanzia hapo ulipo na kuendelea nimekupa. Na Ndugu yangu Joel ametazama kuanzia alipo na kuendelea ambapo Mungu amempa.
Amempa, okay.
Ameona kuwa naweza nikafika hapa, nikaenda hapa, Mungu hajaniwekea mipaka kama Mungu ambavyo hakumwekea mipaka Ibrahim, limitations. Alimwambia tazama kuanzia hapo ulipo, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, nimekupa.
Kupa.
Kwa hiyo na kutazama tu, alipomwambia tazama, hakumwambia tazame kwa macho tu ya nyama, lakini pia kiufahamu ndani. Je, unaweza kuona kwa umbali fulani ukaona kile unaona mpaka wapi? Mimi sijakupa limitation. Tazama kuanzia hapo ulipo na kuendelea, nimekupa. Kwa sababu akwambia kaskazini, mashariki, magharibi, ina maana utageuka hivi, utageuka sijui huku au huku ama mbele ama huku. Hapana. Lakini kwenye upeo wako unaona. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Joel ameona.
Ameona.
Mungu hajampa limitations.
Okay.
Ameona kwamba kumbe naweza nikaenda huku, nikaenda mashariki, nikaenda magharibi, nikaenda popote ambapo mimi naona naweza nikafika.
Move.
How itajulikana itakuwaje, lakini naweza nikafika.
Itajulikana. Naweza kafika.
Kwa hiyo tena Joel ni mtu wa hivyo. Ni mtu ambaye anawaza mbali. Hawazi sehemu ndogo. Anawaza mbali. Ndio maana hata kuna wakati kuna vitu vingi sana mimi ananishauri Joel. Ananishauri Joel, yani kuna kitu naweza kufanya Joel, bwana hapa unaonaje? Yeye atakwambia hapa kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usifanye hivi? Usifanye hivi. Lakini pia ni mtu ambaye haogopi kukutaja mahali. Yaani hata akiwa mbali kwenye nchi ya watu, atakwambia nina mwanangu.
Anaitwa Paul.
Hata mwanangu. Atakwambia nina watu, kuna watu bado Tanzania wapo wengine wengi ambao wanafanya vizuri, sio mimi tu.
Wapo wengi. Like Paul Clement.
Mimi tu nimekuja tu hivyo, lakini kuna watu.
Yeah, wapo.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa kwa namna moja au nyingine anavyoenda nchi kama Ghana wapi, akifanya kitu kule na watu wakiona, watu wataanza kuiangalia, sio muangalia Joel tu, wataanza kuangalia na Tanzania kuna nini.
TZ, yes, exactly.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu anamtumia mtu. Mungu anaweza akachukua watu wengi, huwa anatumia tu mtu mmoja kwanza afanye kitu. Kwa hiyo milango ikianza kufunguka, tunajua kuna mtu alishaanza kufanya kitu fulani na milango ikafunguka.
Atakwenda. Okay.
Kwa hiyo tuzidi kumuombea, tuzidi kumtakia mema, tuzidi kumsapoti,
Okay.
ili milango ifunguke zaidi kwa ajili yake.
Funguke zaidi.
Presenter anaitwa nani yule?
Jonijo.
Jonijo akaambia ipo afande hapa. Afande tu, afande.
Tuone.
Afande. Simesema mmetoka mbali, mnafanyaga kitu pamoja, mnaweza mkafanya kitu bila arrangement yote hamjapanga.
Moja.
Tunataka tuone sasa. Basi tukapanga, tukapanda.
Kapanda. Yeah.
Panda ndio tukaimba Mwema.
Mwema, okay.
Kifupi tu, lakini ilikuwa poa sana.
Kifupi tu. Poa sana.
Yeah.
Hiyo imekaa vizuri sana. Paul, mimi nikushukuru sana my brother.
Nashukuru sana.
Thank you so much for coming. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa. Saa 11 tunatoa Ebeneza. Hem, tueleze Ebeneza itakuwa inapatikana wapi na wapi na wapi kabla tujapata angalau wataka kionjo kidogo ka Ebeneza.
Yes. Okay, wimbo wa Ebeneza kwanza utapatikana, video itapatikana kwenye YouTube channel yangu leo leo.
Okay. Ni leo leo. Okay.
Lakini pia audio itapatikana kwenye digital platforms zote. Zote unazozijua wewe, zote zitapatikana.
Zote.
Kwa hiyo ifika saa 11 tu wewe anza kutafuta unapojua utaupata.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini pia share na watu wengi zaidi. Kama tulivyosema utasupport injili, lakini pia utasupport na sisi kuendelea kuishi maisha mengine.
Yeah. Ya maisha kwetu yakae vizuri. Yeah.
Na share na watu wengi zaidi, na ukiweza kuimba kanisani uko free kuimba. Watu wengi wanaogopaga wengine kuimba kanisani, wanaona, bro, unaweza kuimba wimbo kanisani, imba tu. Unaweza kuimba kanisani na popote pale. Na kwa taarifa zaidi anaweza kaenda kwenye page yangu ya Instagram kule, akaona.
Okay.
Akaona na itamsaidia kupata wimbo kirahisi zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, imekaa vizuri zaidi msikilizaji wa Bethel Radio pamoja na mtazamaji ambaye unatazama kupitia pale Bethel YouTube channel ya kwetu. Sisi tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi kwa siku ya leo. Ninaamini kabisa interview ya leo kuna mahali umepita, kuna kitu umejifunza kuhusiana hasa na mtumishi wa Bwana huyu Paul Clement ambaye siku ya leo tumekuwa naye mahali hapa. Na kwa sababu hiyo basi ninatamani tukapate angalau kakionjo kidogo cha wimbo huu ambao tunatarajia utoke pale mida ya saa 11. Wimbo unaitwa Ebenezeri, na wimbo ndo huu hapa, nataka niulete kwako. Huu hapa, huu hapa, huu hapa, huu hapa.
And the Lord, you don't know how far he's going to take you, but God is faithful.
That the song, huo ndio wimbo wenyewe Ebenezeri. Tunakupa kionjo kidogo tu.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Where?
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe
Ni Ebeneza. Aya.
Wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe Ebeneza. Hata sasa wewe
Oh.
Tulipofika wewe Ebeneza. Hata sasa wewe Ebeneza, Ebeneza. Hapo anasema sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua hii moja nasema ni wewe.
Oh. Oh.
Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, Alafu kwa madogo ni wewe,
Aya. Ni wewe. Aya.
Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Hata sasa wewe,
Sasa wewe ni Ebeneza.
tulipofika wewe,
Kawe ni Ebeneza. Aya.
Hata sasa wewe
Wewe ni Ebeneza. Aya.
Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza.
Aya.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe,
Ni wewe.
Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa.
Aya.
Kwa makubwa ni wewe,
Ni wewe.
kwa madogo ni wewe,
Ni wewe.
Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa.
Aya. Oh. Ay, ay, ay.
Hata sasa wewe,
Sasa wewe ni Ebeneza. Oh. Woo. Aya.
wewe, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Yeah. Ebeneza. Aya. Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza.
Ni Ebeneza.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Hey. Oh. Ebeneza. Ebeneza.
Kwa makubwa ni wewe, ni wewe, kwa madogo ni wewe,
Ni wewe.
Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa.
Ayo. Hey. Aya. Hapa
Kwa makubwa ni wewe,
ni wewe.
kwa madogo ni wewe,
Ni wewe.
Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, Ni kwa nguvu zako nimefika hapa, kwa makubwa ni wewe,
Ni wewe,
kwa madogo ni wewe,
ni wewe.
Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa hata sasa wewe,
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza,
tulipofika wewe, hata sasa wewe, hey.
hata sasa wewe ni Ebeneza. Woo!
Ebeneza, Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza.
Yeah, one, wewe, wewe, oh. Hey, oh, ni Ebeneza.
Sasa hapo ni music ya 1 2 3 1
2 3. Simama hapo.
hapo wewe.
Twende. Twende.
Hey. Yeah. Hey. Hey.
Hey.
Hapo ni
You. Hey. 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 Yeah. Hey. Yeah. Yeah. Hakika yeye ni Ebeneza. Msikilizaji wa Bethel Radio, ningekuwa natamani sana utuone, na nafikiri baadaye utatupata pale YouTube channel ya kwetu, lile vibe kubwa ambalo tuko nalo humo ndani. By the way, hakika wimbo wa Ebeneza umefanyika kuwa baraka sana kwa ajili ya kwetu sisi hapa studio. Ninaamini saa 11 ikifika, fanya juu chini, haraka na mapema, YouTube pale na platform nyingine zote, sijui Amazon, sijui audio, sijui Boomplay, wherever the digital platform ambayo unaijua, huu wimbo utakuwa unapatikana pale. Kwa wewe ukifika tu pale andika Paul mwana wa Clement, mapema sana nyimbo hii nzuri kabisa Ebeneza itakuwa inakufikia. Hebu Paul, nyanyua mic yako kwa juu kidogo tumalize kabisa interview yetu. Naona tumemaliza na vibes kubwa sana, kubwa kubwa kweli kweli, kamkubwa. Yeah. I say hii nyimbo ni nzuri kama sisi imetubariki hapa, I'm sure na wengine watabarikiwa. By the way, imekaa vizuri.
Amina, amina.
Neno lako la mwisho kabisa, big brother.
Kwanza tu niseme tu asante kwanza kwa nafasi hii ambayo nimepata, fursa hii ambayo nimepata ya kuongea mawili matatu hapa.
Okay. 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 Yeah.
Lakini pia niwashukuru wote wasikilizaji wote ambao wamesikiliza.
Okay.
Mungu awabariki sana. Lakini pia kwa kile ambacho mmekipata, utukufu kwa Mungu. Lakini pia tusiache kusapoti muziki wa Injili, sio tu wa Paul Clement, lakini kwa mtu yeyote ambaye anahubiri Injili.
Okay. Okay. Okay.
Na ninaposema Injili, Paulo alivyosema sionei haya Injili kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Injili.
Uwezo wa Mungu uletao wokovu ni Yesu Kristo mwenyewe, ndio uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Kovu. Kabisa.
Kwa hiyo ninaposema support Injili, support Injili kwa maana ya watu ambao wanamhubiri Kristo.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Hao watu wa support sana na waombee, usiwaache.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Lakini pia saa 11 tukutane YouTube kwenye channel yangu ya YouTube Paul Clement Official.
Yeah. Yeah.
Wimbo wa Ebeneza utakuwa unatoka, lakini pia kwenye digital platform zote wimbo utakuwepo.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini pia ili kunipata unaweza kunipata kwenye Instagram, natumia Minister Paul Clement, lakini Facebook natumia Paul Clement ni page, na TikTok unaweza kunipata Paul Clement Official.
Okay. Now. Okay. Paul Clement.
Yeah.
Bro, si tunakushukuru sana. Unajua mpaka tunamaliza tumesimama hivi manake vibes lilikuwa sio la kitoto, vibes lilikuwa kubwa sana. Mimi ni washukuru watu wote ambao kwa namna moja au nyingine mlijoin pamoja na sisi. Najua kuna watu ambao mnatufuatilia na nimepata baadhi ya message hapa nyingi nyingi tu zikionyesha kwamba mko pamoja na sisi. Nimemwona yuko hapa kakaangu Malili anazungumza. Oh, Malili tena akafanya kunipigia kabisa. Ngoja nimpe favor. Anasema baba mnakatika katika. Okay, nafikiri mambo yanakaa vizuri zaidi, lakini analefa anasema huyu mwana wa Mungu atuambie sasa kuhusu Blandi, hayuko Fishers tena. Yuko wapi huyu ndugu yangu? Na anasema na last time tumeona kitu kinaitwa Great Nation, hii ni ya kwake au?
Tumalize na hili swali, big bro.
Okay, Great Nation ni huduma ambayo Mungu alinipa. Inaitwa Great Nation. Ni huduma ambayo Mungu alinipa na imeanza kufanya kazi sasa. Sio kitu cha mtu, Ni cha kwangu.
Ni cha kwako.
Ni maono ambayo Mungu alinipa. Ndio jina lake ndio Great Nation.
Great Nations.
Yes.
Okay. Sawa sawa. Na hili la kwanza kuhusiana na branding ya kule Fishers Records, imekuwaje?
Sasa hivi mkataba uliisha.
Uliisha, okay.
Kwa hiyo sasa hivi nasimama niko mwenyewe.
Po kama Po, manake ndio hii Great Nation.
Ndio hiyo Great Nation.
Great Nation. Kwa hiyo Great Nation bro, hapa tutegemee kanisa ili baadaye au ni it's all about gospel music?
Ina vitu vingi.
Ina vitu vingi. Kanisa likiwa moja wapo.
Sasa hilo tumuombe Mungu atusaidie tuone itakuwaje.
Pastor PAUL CLEMENT Mwakanyamale. Bana, bado napata mambo mengi mengi hapa, ila lakini muda wetu umetutupa mkono. Muda wetu umetutupa mkono, na Waswahili wanasema muda ni ukuta, ukijaribu kupambana nao katika namna moja au nyingine unaweza ukakuumiza. Lakini ulizungumza pale mwanzoni ukasema maneno na kunukuu kile ulichokisema, ukasema wakati mwingine tukipata muda tutaongea zaidi.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo nikushukuru sana popote pale ulipo. Shout out to watu wote waliohusika hapa ndani. Nimshukuru my brother Sam Ernest kwa ajili ya stori zake ambazo tulikuwa nazo hapa. Tumepiga stori za ndani locality, tukaenda internationally. Lakini nimshukuru my big bro ambaye amekaa nyuma ya kamera. Wewe unanitazama hivi sasa, kuna mtu ameshika hii kamera ambayo inakupa picture ya kwangu, anaitwa Edward Fanuel. Yeye anasimama kama ndugu yetu kwenye upande wa executive producer. Yuko hapa kwa ajili ya masuala ya picha na kamera na kila kitu ambacho kinaendelea hapa ndani. Lakini tumshukuru sound engineer wa kwetu ambaye anahakikisha sauti hii unaipata vizuri kabisa. Si mwingine bali ni Ignace Yona Nchimbi, our CEO, our boss mwenyewe, na wengine wote ambao mmenitumia message, mmejaribu kuonyesha kwamba mko pamoja na sisi. By the way, Mungu awabariki sana. Until next time, Paul atarudi tena hapa. Maanake Ulinamaka, I mean live recording ya Imago Dei, najua ina nyimbo nyingi sana, nyimbo nyingi.
Nyingi sana.
Kwa hiyo kila nyimbo itakapokuwa inatoka atakuwa anakuja. Na mimi nitahakikisha napata content ya kutosha. Kwa mfano Ebeneza inatoka, nitakusanya matukio yote ya Ebeneza, tutakuja kuyazungumzia kipindi nyimbo ya tatu inakuja kutoka. Paul, mimi nikushukuru sana my brother.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Amen.
We are so happy. Tulikuwa na furaha kubwa sana kuwa na wewe na tunakuombea baraka tele na tele na tele na tele.
Asante sana. Amen, amen.
Ila nizungumze sasa sio kama mtangazaji, nizungumze kama mtumishi wa Mungu. Bro, unyenyekevu uliokuwa nao utakupeleka mbali sana.
Amina. Amen.
Unyenyekevu uliokuwa nao, lakini vile vile uwezo wa kutambulisha vipaji vya watu. Ni vile tu muda haututoshi, lakini tulimuona juzi Josh Cleopa ametoa wimbo wake mzuri, na mimi nilikuwepo kipindi kile kitu kinafanyika.
Josh.
So nafikiri na hii tendency ya kwako kuwachomoa watu na kutuletea huku duniani, Mungu akupeleke mbali. Haya ni maombi yangu.
Amen.
Kikubwa zaidi tufikishie taarifa kwa ule mrembo wako bwana.
Zimefika. Zimefika. Zimefika.
Until next time brother.
Asante sana.
Mungu akutunze sana.
Amen.
Okay.